Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kwa tunaanza darsu arrabi'u, somo la nne. Nasema Yusuf, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha najibu Ibrahim, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya akhi, ya khali. Maneno haya ahlan wa sahlan wa marhaban bika, maneno ya kumkaribisha mtu, kunambia karibu ewe mjomba wangu. Alkhalu huwa akhul ummi, yeye ni kaka wa mama. Akhul ummi, mjomba huyo. Kaifa haluka, vipi hali yako? La'allaka bikhairin, huenda wewe ni wa khairi, huenda wewe ni mzima. Anasema Yusuf, alhamdulillah, sifa njema zote ni za Allah. Aina abuka ya Ibrahim, iko wapi baba yako ewe Ibrahim? Yaqulu Ibrahim, anasema Ibrahim, dhahaba ila suqi, ameenda sokoni. Dhahaba ila suqi, yani wake dhahaba abi ila suqi, baba yangu ameenda sokoni. Au anaweza kusema abi dhahaba ila suqi, ni sawa pia. Anasema Yusuf, anasema Ibrahim, anasema Yusuf, wa aina ummuk, na iko wapi mama yako, ambaye ni dada yake, kwa sababu ni mjomba wake. Wa aina ummuk, anasema Ibrahim, dhahabat ila khalati Zainaba, ameenda kwa mamangu mdogo au mama mkubwa. Khalatun ni mama mdogo au mama mkubwa. Ameenda kwa khalati wangu Zainab. Kwa hiyo Zainab huyu ni mama yake mdogo au mama yake mkubwa. Anasema Ibrahim, dhahabat, anasema Yusuf, wa aina ikhwatuka, na wako wapi kaka zako? Wa aina ikhwatuka, anasema Ibrahim, dhahabu ila aljamiati, wameenda chuo. Dhahabu ikhwati, dhahabu ila aljamiati, kaka zangu wameenda chuo. Ikhwati dhahabu ila aljamiati. Anasema Yusuf, wa aina akhawatuka, na wako wapi dada zako? Wa aina akhawatuka, na wako wapi dada zako? Anasema Ibrahim, dhahabna ila almadrasati, dhahabna ila almadrasati, wameenda shule. Kwa hiyo sasa kusema akhawati dhahabna ila almadrasati, dada zangu wameenda shule. Anasema Yusuf, ama dhahabta ila almadrasati alyawma, hivi hujaenda shule leo? Ama dhahabta ila almadrasati alyawma, hivi hujaenda shule leo? Anasema Ibrahim, bala, ndio hivyo. Dhahabtu wa raja'tu ba'da alhissati alula, nilienda na nikarejea baada ya kipindi cha kwanza. Dhahabtu wa raja'tu ba'da alhissati alula, nilienda na nikarejea baada ya kipindi cha kwanza. Sema Yusuf, limadha raja'ta, kwa nini umerejea? Limadha raja'ta, kwa nini umerejea? Anasema Ibrahim, raja'tu liannani maridun, nimerejea kwa sababu mimi ni mgonjwa. Raja'tu liannani maridun, nimerejea kwa sababu mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo tumeona hapo liannani inatumika, raja'tu liannani maridun. Kisha sema Yusuf, la ba'sa, hakuna tatizo. Adhahabta ila tabibi, je umeenda kwa daktari? Adhahabta ila tabibi, je umeenda kwa daktari? Naam dhahabtu, ndio nimeenda. Naam dhahabtu au naam dhahabtu ilayhi, ndio nimeenda kwake. Tamarini, mazoezi. Ajibu anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Aina dhahaba Abu Ibrahim, wapi ameenda baba wa Ibrahim? Kwa mujibu wa habari, dhahaba Abu Ibrahima ila suqi, ameenda baba wa Ibrahim sokoni. Namba mbili, wa aina dhahabat ummuhu, na wapi ameenda mama yake, ni mama Ibrahim. Wa aina dhahabat ummu Ibrahim, na wapi ameenda mama wa Ibrahim? Kwa hiyo dhahabat ummuhu ila khalatihi Zainaba, ameenda mama yake Ibrahim kwa khalati yake Ibrahim ambaye ni Zainab. Mata rajaa Ibrahimu min almadrasati, ni wakati gani amerejea Ibrahim kutoka shule? Asema rajaa Ibrahimu min almadrasati ba'da alhissati alula, amerejea Ibrahim kutoka shule baada ya kipindi cha kwanza. Namba mbili, dhaa hadhihi alalama, weka alama hiyo ya tik amama aljumali sahiha, mbele ya sentensi zilizokuwa sahihi. Wa hadhihi alalama, na tutaweka alama hii ya x amama aljumali ghairi sahiha, mbele ya sentensi zisizokuwa sahihi. Kwa hiyo hizi nazo ni kwa mujibu wa habari. Namba moja nasema hapo, Ibrahimu ibnu ukhti Yusufa, Ibrahim ni mtoto wa dada yake Yusuf. Hii ni kweli kwa sababu Yusuf ni mjomba wa Ibrahim, maana ni mtoto wa dada. Kwa Ibrahim ibnu ukhti Yusufa. Namba mbili, Yusuf ammu Ibrahim, Yusuf ni ammi wa Ibrahim, hii sio kweli. Namba tatu, akhawatu Ibrahima dhahabna ila almaktabati, dada zake Ibrahim ameenda maktaba, sio kweli. Dhahabna ila almadrasati, ameenda shule. Namba nne, ikhwatu Ibrahima dhahabu ila aljamiati, ikhwatu Ibrahima, ndugu wa Ibrahim, dhahabu ila aljamiati, wameenda chuo kikuu, hii ni kweli. Namba tano, ma dhahaba Ibrahimu ila tabibi, hajaenda Ibrahim kwa daktari, hii sio kweli. Wa hadhihi aljumlatu ghairu sahihati, Aljumlatu alkhamisatu ghairu sahiha, ghairu sahihati. Swali namba 3, dha fi alamakin alkhaliyati, weka katika sehemu zilizo wazi. Fima yali, katika kile kinachofuata. Alfi'la dhahaba, kitendo dhahaba. Wa asnidahu ila dhamiri almunasib, na kiegemeze katika dhamiri yenye kunasibiana. Kwa kama ni huwa na huwa dhahaba, hiya dhahabat, ana dhahabtu, anta dhahabta, anti dhahabti, antum dhahabtum, antunna dhahabtunna, antuma dhahabtuma, na huma wawili kwa huma dhahaba. Naam. Namba moja, al-auladu dash ila al-mal'abi. Namba moja hiyo. Al-auladu, sababu ni wengi, kwa al-auladu dhahabu ila al-mal'abi, watoto wameenda playground, uwanja wa mchezo. Namba mbili, at-talibatu ila al-madrasati. Talibatu hii ni hunna, kwa hiyo at-talibatu dhahabna ila al-madrasati, dhahabna ila al-madrasati. Namba tatu, al-mudarrisu dash ila al-fasli. Al-mudarrisu, kwa al-mudarrisu dhahaba ila al-fasli, mwalimu ameenda darasani. Namba nne, ana dash ila al-matari. Ana dhahabtu, ana dhahabtu ila al-matari, mimi nimeenda airport. Al-matar airport. Namba tano, ukhti dash ila al-matbakhi. Ukhti dhahabat ila al-matbakhi, dada yangu ameenda jikoni. Namba sita, aina dash anta. Anta, aina dhahabta anta, wapi ulienda wewe? Aina dhahabta anta. Kwa hiyo kanuni hii ni kwenye vitendo vingine pia. Kwa mfano kitendo akala, amekula. Kwa akala Muhammadun ta'aman, amekula Muhammad chakula. Akaltu ta'ama, mimi nimekula chakula. Akalta ta'ama, wewe umekula chakula. Akalti, mwanamke huyo. Na hivyo hivyo wengi, akalu, alauladu akalu ta'ama, albanatu akalna ta'ama, na mfano hivyo. Swali namba 4, sahihi aljumla alatiyata, sahihisha sentensi zifuatazo. Namba moja, adhahabtu ila almustashfa ya Muhammad. Adhahabtu, adhahabtu maana je, nimeenda mimi? Lakini huko mbele anasema ya Muhammad, e Muhammad, kwa anamzungumzisha mtu. Kwa hiyo ni adhahabta ila almustashfa ya Muhammad, je, umeenda hospitali e Muhammad? Kwa tajibu la ma dhahabtu liannani lastu bimaridhin, hapana sijaenda kwa sababu mimi si mgonjwa. Mfano hivyo. Sawa Muhammad. Namba mbili, Amina wa Fatimatu wa Zainabu raja'u min aljamiati. Amina, Fatima, Zainab, hawa ni wanawake wengi hawa watatu. Kwa hiyo inakuwa ni hunna. Hunna inakuwa ni tena kinakuwa kina nunu niswa, nuni ya wanawake. Kwa hiyo hunna raja'na min aljamiati. Kwa hiyo Amina wa Fatima wa Zainab raja'na min aljamiati. Amina na Fatima na Zainab wamerejea kutoka chuo. Amina, Fatima na Zainab wamerejea kutoka chuo. Namba tatu, zumalai, mazamili wangu, classmates hao wengi. Zumalai hapa ameandika dhahaba ila Makka, itakuwa zumalai dhahabu ila Makka, wameenda Makka. Angekuwa ni mmoja, zamili dhahaba ila Makka, hapo sawa. Angekuwa wawili, wawili sasa itakuja mbele inshallah, lakini unaweza kusema azamilani, mazamili wawili, azamilani dhahaba ila Makka, wameenda Makka sababu ni wawili. Dhahaba ikiwa unaegemeza kwako wewe, unajifanya ni mudhaf ilayhi, itakuwa zamilaya, unaondoa ile nuni, zamilaya dhahaba ila Makkah. Swali namba 4, ana raja'ta min ar-Riyadh ams. Kwa ana raja'tu, sio raja'ta, ana raja'tu min ar-Riyadh ams, mimi nimerejea kutoka Riyadh jana. Anasema ana raja'tu min Dar es Salaam ams, mimi nimerejea kutoka Dar es Salaam jana. Namba 5, Maryamu wa banatuha, Maryam na mabinti zake, watoto wake. Kwao ni wengi tayari hapa. Dhahabat ila Jiddata, ila ni Judda, Juddata, Judda, jim na dhamma. Kwa Maryam wa banatuha ni hunna, hunna dhahabna ila Juddata, Maryam na mabinti zake wameenda Jidda. Ummi qala, mama yangu, inakuwa ni qalat, kwa sababu ni mwanamke. Ummi qalat, kwa vile ni mama ni mwanamke, kwa ana maridhatun, sio maridhun, ana maridhatun, manake yeye ni mgonjwa. Kwa hiyo itakuwa ummi qalat, ummi qalat, mama yangu amesema, inni ana maridhatun, mimi ni mgonjwa. Swali namba 5, ajib anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo binnafi, kukanusha, mustamilan ma, kutumia ma, kwa nakanusha vitendo hivi kwa kutumia ma. Namba 1, adhahabta ila almadrasati ams, je, umeenda shule jana? Kwa nasema la ma dhahabtu, Ma dhahabtu, sijaenda. Ma dhahabtu ila almadrasati ams, kwenda shule jana. Namba mbili, arajaa abuka min Baghdada, amerejea baba yako kutoka Baghdad. Baghdad ni mji, ni mkoa, eti ni mji, nadhani huko Iraq. Baghdad baladun fil Iraqi, Baghdad ni mji huko Iraq. Namba tatu, adhahabat ukhtuka ila almustashfa, je, ameenda dada yako hospitali? La, ma dhahabat ukhti ila almustashfa, hapana, hajaenda dada yangu hospitali, hajaenda. Swali nyingine, akalta tuama, akalta alghadaa, je, umekula chakula cha mchana? Au akalta alashaa, je, umekula chakula cha usiku? Utajibu wewe hapo. Taamal ma yali, zingatia kile kinachofuata. Lianna, andika lianna sasa na lam inaunganishwa na anna, lianna. Akasema wa anna min akhawati inna, na anna ni katika ndugu zake inna. Lianna pamoja na huwa inakuwa liannahu. Lianna ikiunganishwa na hiya, lianna pamoja na hiya inakuwa liannaha, liannaha. Lianna pamoja na anta, wewe, inakuwa liannaka. Lianna pamoja na anti, liannaki. Kisha akatoa mifano hapa. Rajaa Hamidun min almadrasati liannahu maridun, amerejea Hamid kutoka shule kwa sababu yeye ni mgonjwa. Rajaa Hamidun min almadrasati liannahu maridun. Mwanafunzi mzuri huyu, wanafunzi wanadoji bila ya ugonjwa. Amerejea Hamid kutoka shule kwa sababu yeye ni mgonjwa. Namba mbili, rajaat Amina min almadrasati liannaha maridhatun, amerejea Amina kutoka shule kwa sababu yeye ni mgonjwa. Wa Hamidun maridun wa Aminatu maridhatun. Namba tatu hiyo, raja'tu min almadrasati liannani maridun. Raja'tu min almadrasati, nimerejea kutoka shule liannani, kwa sababu mimi maridhatun, ni mgonjwa. Kwa hiyo anayeongea ni mwanamke, maana imekuwa maridhatun. Au mwanaume kwa liannani maridun. Sasa namba saba, iqra almithal, soma mfano. Thumma ajib an alas'ilati alatiya, kisha jibu maswali yafuatayo bi na'am au bala, kwa kutumia na'am au bala. Kwa haya maswali inakuja kwa kukanusha. Kwa kutumia bala maana yake unathibitisha kwenye jawabu lako, na kutumia na'am maana yake unakanusha kwenye jawabu lako. Mfano, adhahabta ila almadrasati ams, je, umeenda shule jana? Adhahabta ila almadrasati ams, ili swali haijakanusha, kwa unaweza kutumia naam au la, kwa sababu hakuna kukanusha hapo. Nasema naam dhahabtu au la ma dhahabtu, ndiyo nimeenda au la sikwenda. Mfano wa pili, ama dhahabta ila almadrasati ams, swali hili linakanusha, amekamaa hapa. Ama dhahabta ila almadrasati ams, hivi hukwenda shule jana? Kwa kama ulienda sema bala dhahabtu, kwa nini nilienda? Lakini kama utakanushe ndio sikwenda, sema naam ma dhahabtu, ndio sikwenda, mimi ni doja. Swali namba moja, araja abuka minasuqi, amerejea, je, amerejea babako kutoka sokoni? Araja abuka minasuqi, kwa hapa hakuna kukanusha, sema naam raja abi minasuqi, ndio amerejea baba yangu kutoka sokoni. Namba mbili, ama raja abuka minasuqi, hivi hajarejea baba yako kutoka sokoni? Ama raja abuka minasuqi, hapa kuna kukanusha ma raja. Kwa kama amerejea sema bala raja. Kwa nini amerejea? Bala raja abi minasuqi. Au unataka kukanusha sema naam ma raja abi minasuqi, ndio hajarejea baba yangu kutoka sokoni. Matatu, adhahabat Laila ila aljamiati, je ameenda Laila chuo? Adhahabat Laila ila aljamiati, je ameenda Laila chuo? Wasema naam dhahabat Laila ila aljamiati, ndio ameenda chuo. Laila ameenda chuo. Naam dhahabat ila aljamiati, ndio ameenda chuo. Au unaweza kuonyesha la, ingawa hapo kwenye maelekezo hakuna la, ila kwa kuzungumza sema la ma dhahabat ila aljamiati, la ma dhahabat ila aljamiati, hajaenda chuo. Swali namba nne, ama dhahaba akhuka ila Riyadh, hivi hajaenda kaka yako Riyadh? Ama dhahaba akhuka ila Riyadh, hivi hajaenda kaka yako Riyadh? Kwa kama unataka uthibitishe sema bala dhahaba akhi ila Riyadh, ndiyo ameenda kaka yangu Riyadh. Kama unataka ukanushe sema naam ma dhahaba akhi ila Riyadh, ndiyo hajaenda ndugu yangu kaka yangu Riyadh. Riyadh ni mji huo. Riyadh, Ar-Riyadh baladun fi al-mamlakati al-arabiyyati as-saudiyyati. Bali tutakuja kuona mbele insha Allah. Ar-Riyadh asimatu al-mamlakati al-arabiyyati as-saudiyyah, ni mji mkuu, capital city, mji mkuu wa Saudi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.